Sasa niko tayari kusikiliza mazuri kutoka kwa JANETH SOKA.
Bwana, uwezo wa taasisi au familia kufanikiwa inategemea na viongozi waliopo. Na tukizungumzia katika mada yetu mambo ya wadada wa kazi, maanake kwa nafasi hiyo kiongozi ni mama hapo na baba wa familia. Kwa hiyo kuna vitu vitatu vya kuviepuka kama viongozi katika eneo lolote. Kwanza kabisa kuepuka hali ya kujionyesha unajiamini kupita kiasi. Yaani kila kitu unajua wewe. Na kwa nini uepuke hivyo? Uepuke hivyo kwa sababu ukiwa unajiamini kupita kiasi, akilini mwako una nafasi ndogo sana ya kupokea ushauri wa mtu mwingine, kiasi kwamba, au sio tu ushauri, kupokea mapungufu. Ukiwa unajiamini, mtu akikukosoa hauichukulii katika lengo la kujifunza, bali unaona kama huyu mtu anataka kushindana na mimi au anataka kuonyesha anajua kuliko mimi. Ukiwa na hali hiyo, inaweza yale mapungufu au yale ma ideas zinazokuja kwa lengo la kuimprove, kuboresha, utashindwa kuzichukua. Na ukishindwa kuzichukua, maana yake unajitengenezea mazingira ya watu wanaokusifia tu na kukuambia vitu bora. Wakati kwenye maisha hakuna kitu kilichokuwa kamili 100%. Lazima watu wengine wakwambie hapa boresha hivi, kila mtu atavona. Na kwa nyumbani unaweza kuta mama anajiona anajua malezi, anajua kila kitu, lakini yeye ashinde nyumbani. Dada ndo anawajua watoto tabia zao na anajua huyu mama yao nikimwambia huyu mama yao anaweza tukagombana. Kwa hiyo anachotakiwa anakaa kimya mpaka anafika level ya mwisho, mtoto kashaharibikiwa, ndo wewe unakuja kushtuka katika hatua za mwisho. Lakini ungekuwa na uwezo wa kupokea hali au ungekuwa na uwezo wa kupokea mapungufu na kupokea mawazo kutoka kwa watu wengine, tungepunguza. Na hiyo iko hata katika maofisi. Kwa hiyo kama kiongozi au mtu ambaye upo umeaminiwa katika mahali, onyesha hali ya kujifunza. Hauwezi ukajua kila kitu.